Mseto kama kawaida, Muzade ukipenda mzazi Willy Tuva pamoja na Kadot hapa. Alafu pia tuko na AliKiba ndani ya nyumba. So hii ngoma ambayo imetoka by the way inanipatia kumbukumbu amazing sana. Ni one of the songs ambazo zilitamba na bado ni fresh.
Yeah.
You have one thing ambao watu wengi wanasema kwamba uimbaji wako ni tofauti sana. Tofauti na wasanii wengi kwamba muziki wako huwa unadumu.
Timeless. His music is timeless.
It's timeless music.
Yeah.
What do you do kufanya kuhakikisha kwamba unakuwa na timeless music?
I think taste ya mziki wangu ina flavor tofauti.
Is it that you listen to old school music ama unapenda kusikiza muziki gani ambao unakuinspire?
Napenda kusikiza music tofauti tofauti. That's why hata mimi nakwambia ni one of ambaye na support music kutoka Kenya vile vile. Yeah. So muziki pia tofauti tofauti, Portuguese, muziki ya Portuguese nasikiliza, French nasikiliza muziki wao. Music tofauti tofauti tofauti.
Do you write your own songs ama unaandikiwaga?
I do write my own songs.
Oh, mostly.
Yeah, lakini sasa hivi nimekuwa nimetoa hiyo nafasi kwa wasanii wangu ambao walinizunguka kama wakina Tommy Flavour wanaandikaga nyimbo na tunashirikiana kuandika nyimbo sasa hivi studio Vanilla pia kina Keituga, Bukiba. Yeah, tunafanya for fun lakini ila ni vizuri kuhakikisha kwamba muziki, yani it's like kama music department yangu yani katika pale katika studio, yeah. Yeah.
Ngoma Mahaba ni ngoma big song in Kenya even now currently. Na pia ina trend sana kwenye TikTok.
Yeah.
Were you singing about your own experience? It's so deep. It's so touching. Ina hisia sana.
Yeah, it's touch, lakini kuna vitu nimezungumza that's I'm not relate na vitu vyovyote ambavyo nimesema humo ndani. Eh?
Kwamba siku hizi hakuna mahaba.
Of course, lakini mahaba, wazee wetu walikuwa na mapenzi sana kwa kweli, wazee wetu wa zamani.
Yanapotea.
Umeelewa? Zamani hakukuwa na hiyo formula ya kuwa na mpenzi mmoja, wa mbili, tatu, nne, tano, sita. I don't know, lakini kiukweli hata kama ilikuweko ilikuwa ni few men can do that. Wachache sana, wanaume wachache sana. Lakini sasa hivi of course wanaume pia wanafanya hivyo, wanawake ndio mama yangu. Nowadays.
Eh?
Yo, it's like kama una update app.
Eh?
Really, jamani?
Wanawake. Wanawake.
Kuna features tofauti tofauti.
You just say that.
Why do you say that?
Oh my God.
Yamekukuta.
Hey.
Not tu kwa wanawake, for gender zote kwa kweli. So look at you.
Kiba. Can't believe it.
No, I mean it. Jamani, ukweli usemwe, ukweli una picture. Ukweli unakupa picture. Lakini uongo it's just a story. Ambao story unaweza ukaisahau.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba siku hizi mahaba hakuna.
No, mahaba yapo.
Lakini sio ya kweli.
Zamani ilikuwa mahaba yapo, lakini uongo ule, mapenzi ya uongo moja moja sana. Lakini sasa hivi mapenzi ya uongo ni mengi yani. Alafu mahaba moja moja sana.
Okay. Anyway, so hii story kubwa ambayo inazungumziwa by the way ni about your wife and what she said, asking for divorce and all that, akisema kwamba anangoja usaini paper. What do you have to say about that? What is the situation?
Honestly, situation siwezi kuizungumzia public.
Okay.
Umenielewa? Lakini sisi wanaume tunaelewa wanawake kwa nini anaweza kaongea akakasirika, lakini baadaye akatulia. We know.
Again.
Women knows.
So ni kwamba umemkosea, labda kuna kitu umefanya, labda unahisi kwamba
Kuna vitu vinatokea hapo.
Utarekebisha.
Lakini hakuna kitu kingine.
Are you planning to give her
Sasa hapo
Make it right.
divorce?
utakuwa nimesema sasa. Umenielewa? Tupo tunajua mimi na akili timamu.
Kabisa.
I'm smart.
100%.
You know I cannot say that.
Aha.
Yeah. So skip it.
Kwa hivyo hautaelezea in public about yeye ameongea.
Because personal stuff mimi siwezi kuweka public.
Okay.
Umeelewa?
Let's finish kwanza kabla haujasema.
The quick fire. Ya kawaida.
Kadot ana maswali matatu tu ya quiz tu.
Yetu huwa tunauliza tukimaliza. Kuona tu you're smart. You said you're smart, Kiba.
Yeah.
Let's just hear this one
Yeah.
Kidogo.
Si wewe unajua ni mtu wa boli sana.
tusikie.
Wewe si unaelewa mambo ya boli.
Usitoroke, usitoroke.
Kidogo. Kwa mbali.
Nchini Kenya,
Kwa mbali.
Ah, twende.
upo nchini Kenya.
Yeah.
Who's our vice president? Jina lake Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya nani?
Mwanamke nani mmemsema nani yule?
Deputy President wa Kenya.
Deputy President wa Kenya.
Deputy.
Yes.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais wetu sasa hivi ni nani?
Okay.
Si yule mwanamke? Anaitwa nani?
Hey.
Ah?
Hey.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais nchini Kenya.
Makamu wa rais.
Rais ni Ruto.
Kwisha.
Rais ni Ruto.
Deputy ni nani?
Deputy ni Oh my God! I didn't say that I'm that smart.
No, it's all right. It's okay.
Anaitwa Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Na yule mwanamke ni nani?
Huyu ni alikuwa naibu wa, alikuwa anagombea kwa chini ya Raila, Martha Karua.
Alikuwa anagombea tu chini ya Raila Amolo Odinga.
Oh, Martha Karua.
Ah.
Oh wow, okay. Sasa nimemjua nani?
Aya, kwa Rigathi
Anaitwa
Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Rigad?
Rigathi Gachagua, kama ukipenda Riggy G.
Rigathi.
Yes.
Origi G.
Ah, deputy wetu
Riggy G. Hebu sema.
Riggy
huyo.
Ndio deputy yetu, Riggy G.
Riggy G.
All right, deputy.
Haya.
Aya, katika EPL una support timu gani katika EPL?
Hiyo pia ni swali. Okay.
Nataka tu kujua una support timu gani?
Liverpool.
Okay, so timu gani ambayo imeweza kushinda zile titles nyingi za EPL katika football? English Premier League.
Taja.
Ndio vipi yani? Yaani ndio vipi?
Taja
Ndio yani ndio ina titles nyingi sana.
Ambayo imeshinda imeshinda ya EPL.
Vikombe vingi katika EPL.
Sitakuwataja.
Ah, acha hizo.
Wataje.
Sema. Sema.
Sitakuwataja.
Ah, acha hizo.
Wataje.
Sema.
Washaanza.
Mjane njoo.
Wape
Mwisho kabisa,
Man U.
wape
yani
Okay.
Manchester, Manchester.
Manchester of course. Mwisho kabisa, country ambayo inaongoza kwa kuwa na simba wengi barani Afrika ni taifa lipi?
Basi hata hivyo jamani, tusiwe na vitu vingine vya kufikiria, tufikirie Simba.
Ah ah, wacha
Jibu wewe.
Ah, that's too much.
taifa lenye
Jibu.
Utajuaje hata kama if you are smart jamani, utaambia bwana kuna mochwari fulani na maiti wangapi?
Jibu. Just try.
iko East Africa, iko East Africa.
Iko East Africa. Iko East Africa.
Taifa lenye simba wengi zaidi barani Afrika iko East Africa.
Hata kama ingekuwa East Africa.
Ni gani?
Ah, so tujibu, jaribu jamani.
Kai.
Jaribu tu.
Jaribu tu.
Oh, sasa ni it's just a game.
It's not a game.
Yeah, it's a game.
Okay.
It's educational.
Usiniambie ni vitu ambavyo natakiwa kujua lazima.
No, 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 no,
Sio?
Ah, si lazima, ni game, ni game.
no, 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 no.
Ha! Na unajuaje sasa hiyo wameongezeka? Au wengine wamekufa?
That's a good one.
Blaza.
Sasa nasema kulingana na
Wait, wait, wait.
Obvious Tanzania.
Of course.
Amazing. It's Tanzania.
Yeah!
Asante sana watu wa Naivasha, unawaambiaje?
Ah, Naivasha mi kama alivyosema.